Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Tumeweza kupokea taarifa mbaya ya ajali ya ndege ya Ethiopia Airlines ambayo imeweza kuanguka, na taarifa hii imethibitishwa kabisa na baadhi ya viongozi wameweza kutoa pole zao. Kiukweli watu walioweza kufariki ni watu 157, ambapo abiria walikuwepo 149 jumla, na wale ambao ni wafanyakazi wa ndege ni 8 ukiongeza marubani. Kiukweli ni taarifa ambayo inasikitisha sana na tumeweza kupokea hivi punde kutoka Ethiopia. Ndege hiyo ilikuwa inatoka Ethiopia Addis Ababa kuelekea nchini Kenya. Kiukweli ni majonzi makubwa sana ambayo yameweza kupata Afrika kiujumla, Afrika Mashariki, na watu ambao wameshaanza kuonekana katika airport ili kuweza kupata taarifa zozote kuhusiana na ajali hiyo ambayo imeweza kutokea. Kwa update zaidi tunaomba uungane na sisi ili tuweze kukupa update nyingi zaidi ambazo zinatokea kuhusiana na ajali hiyo ambayo imeshaweza kutokea. Na kiukweli kwa ukubwa wa ndege hiyo ambayo ilikuwepo, hatuwezi kusema kwamba abiria kutokea Tanzania wanaweza wasiwemo. Kiukweli tunaweza tukasema kwamba labda wanaweza kuwemo, lakini asilimia kubwa ni watu kutoka Ethiopia pamoja na Kenya, maana ndiyo ndege ambayo ilikuwa inaruka kuelekea huko. Na tunatoa pole nyingi sana kwa familia, ndugu na jamaa na marafiki. Na kiukweli ni taarifa ambayo imeweza kushtua marais na pia waziri mkuu ameweza kutoa neno kuhusiana na taarifa hii hapa. Pole nyingi sana kwa ndugu jamaa na marafiki, na kiukweli hakuna aliyepona. Tunaweza tukasema pole sana na rest in peace kwa watu wote ambao wameweza kupata ajali hiyo, na tunaomba tu uendelee kuungana na sisi ili kuendelea kupata update nyingi zaidi as a Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.